Mimi naleta rambirambi zangu na za familia yangu kwa familia ya mjane Kamaru na familia yake, tukisema pole sana kwa kumpoteza huyu shujaa ambaye vile imesemekana alikuwa ni Mkenya halisi. Tumekuja hapa kusema pole, na ni pole kwa jamii na watu wa Murang'a na vile vile kwetu sisi zote kama Wakenya. Mimi niliwahi kumjua Mheshimiwa Kamaru ambaye ni mwimbaji, Kamaru, Joseph Kamaru. Kama ningempatana na yeye, nilimkuta kwa kiwanja akiimba. Sikuenda ile mahali imesemekana hole in the wall, pengine tungekutana kanisani na yeye. Lakini huyu Kamaru, mbali na kutuimbia, we can say without fear of any contradiction, he is a hero and a legend. I say he is a legend kwa sababu nimesoma katika historia kwamba 1966 wakati aliimba wimbo Ndari ya Mwalimu, mimi wakati huo ndio nilizaliwa. That means he is truly a Kenyan legend. Na nimefurahi kwamba alikuwa nabii na alisema mambo mengi katika wimbo aliyoimba, na baadaye aliokoka. Na nimesikia vile aliokoka. Kama mahubiri ni kama yale nimesikia Bishop Harrison Ng'ang'a akihubiri hapa, sio ajabu Kamaru aliokoka. Kwa sababu hii mahubiri, Harrison, Bishop Ng'ang'a, umetutia wasiwasi kidogo hapa juu ya hii safari ya kwenda mbinguni, kwa sababu inaonekana watu wengi sana watabaki huku, hawako kwa hiyo safari. Tumepata wasiwasi mpaka nimeketi hapo nikauliza rais, sasa unaonaje hii safari? Akaniambia inaonekana tusipofanya bidii na tujipange vizuri, sisi ni wale wa kubaki huku. Sasa lazima tufanye bidii. Na mimi nataka nikwambie Bishop, na tutafanya bidii. Sisi hatutaki tukosekane kule mbinguni. Tutafanya bidii. Na hiyo mambo yote umesema tutajipanga tuachane nazo, alafu twende mbinguni. Lakini vile vile kwa sababu tunasherehekea Kamaru ambaye alikuwa shujaa katika taifa letu, pia yeye, he is both a legend, somebody we celebrate, but he also brings in his life and times a great challenge to us as leaders. Ile kazi Kamaru aliamua kufanya, ya Kamaru aliamua kufanya, alifanya na bidii. Ni wazi kwamba kuna ushahidi kwamba he was a great singer in Kenya.
Kwa sababu yake Murang'a inajulikana kama kaunti ya waimbaji. Nimeona kwa taarifa nyimbo alizotunga, alizoimba inazidi nyimbo 200 kwa hiyo kitabu. Almost 1,000. I'm told 2,000. Kumaanisha ya kwamba tuko na ushahidi ile kazi aliamua kufanya, alifanya na iko ushahidi kwamba alifanya. Ni kielelezo kwetu tulio viongozi kwamba na tuko na kama Wakenya kwamba tukiamua kufanya kitu, wewe kama umechaguliwa usiwe tu wa kuimbiwa huku mwisho hakuna barabara, hakuna maji, hakuna stima, hakuna hospitali ambayo wewe umeanzisha. Sisi ni changamoto kutoka kwetu, kutoka Bwa Kamaru, kwamba whatever it is that we do, we must do it to the best of our ability and there must be evidence that we are doing what we have been elected to do. Pia tuko na ushahidi, he was a great mentor. Waimbaji wengi walikuwa mentored chini yake. Hapa tumeona mashahidi Ben Githae, Jane Muthoni, Masaimo, wale watu wote wako hapa, si namna hiyo? Mother and son, Ndaragwa, Nyandarua twins, all these people have been mentored by this great Kenya. Na kumaanisha ya kwamba tukienda mbele, those of us must mentor others the way Kamaru has mentored, so that we can have a Kenya that we can all be proud of. Na mwisho, Kamaru alikuwa Mkenya halisi, hakuwa na mipaka ya kabila ama dini ama sehemu ametoka ama chama. Na mimi ninafurahi sana kwamba leo tukiwa Murang'a hii, pale tulianzisha na Mheshimiwa Rais 2012 baada ya ile kisirani ya 2007, wakati tulisema siasa ya Kenya lazima ibadilike. Hatuna haja tena na siasa ya kisirani, ya ukabila, ya matengano, ya chuki. Tukasema tutajenga daraja ya urafiki na undugu na umoja, ndio Kenya hii iweze kwenda mbele. Na sisi, Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono kwamba haukusimama hapo. Leo wewe umeunganisha Kenya beyond Jubilee, ndio ukaenda ukatafuta former prime minister, tumeshindana na yeye, ukasema yaliyopita si ndwele, tugange yaliyomo na yajayo. Leo tunaongea lugha moja kama Wakenya ili tuweze kulenga mambo ya maendeleo ya Kenya, tuweze kujenga barabara, kusongesha mambo ya stima, kuhakikisha ya kwamba kazi ile ya maendeleo ya Big Four inasonga mbele kama taifa letu la Kenya tukiwa pamoja. And Your Excellency, you have our unqualified support as you unite the country. Na sisi tukiwa jeshi yako, hasa mimi nikiwa mtu yako ya mkono, nitahakikisha ya kwamba kazi ya maendeleo haiwezi kurudi nyuma, itasonga mbele, kwa sababu hapo ndipo tulianzisha and we must see it to the end. Na watu wa Murang'a naamini ya kwamba tutakuwa pamoja safari hiyo.
Tutakuwa pamoja, sio? Niguo kana tiguo? Tuko pamoja, sio? Sasa sitaki kusema kuzidi hapo. Nachukua nafasi hii kwa heshima.